Mtazamaji, karibu kwenye taarifa hizi ambazo tunakusogezea hapa, na hii ni taarifa ya hivi punde ambayo imetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukimalizika kwa vurugu kubwa sana ambayo imetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya Simba kupata bao katika dakika za jioni, ambapo tafsiri ya benchi la ufundi na pamoja na wachezaji katika timu ya CS Sfaxien wao wametafsiri kwamba tukio hilo ni kama Simba wamebebwa, kitu ambacho kimepelekea vurugu nzito kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inasema jumla ya viti 256 vimeng'olewa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya vurugu kutokea katika mechi ya Simba dhidi ya CS Sfaxien. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa kanda hiyo Jumanne Muliro leo Jumapili Disemba 15, 2024 baada ya mechi hiyo, na mnukuu akisema kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa na mchezo huo kuchezeshwa mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo waliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu ambavyo jumla ni 156 na rangi ya orange 100 viling'olewa na mashabiki hao, inasema taarifa hiyo ya polisi. Aidha, imeongeza kuwa jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Mechi hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika kwa Simba kuichapa CS Sfaxien mabao 2-1 na kufikisha alama 6 kwenye kundi A. Tuambie mtazamaji, jambo ambalo limetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwako kama mdau wa soka umelipokeaje na unahisi ni kwa nini madhara yametokea katika uwanja wetu, ama kile kilichotokea kwa mwamuzi alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi? Tusubiri mamlaka zaidi zitatoa taarifa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa ya kile ambacho kimejiri katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini usisahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele mpaka
Hii ndo nilikuwa naitaka hii.
Shamsa.